Ya majibu yako ya kwamba kuna wana CCM wengi wamekuwa wakichangia mmoja mmoja, lakini mimi swali langu linajengwa kwenye context. Nafikiri watu wengi wana maswali ya mchango wa Mwanza kwa sababu ya general context ya mchango ule. Mfano, context ya kabla ya mchango na kejeli zilizoongelewa za kumkejeli mwenyekiti wako wa chama, pamoja na yote hayo, na ndio mchango ukachangwa. Lakini pia context ya kejeli za dharau juu yako, na ndio mchango ukachangwa. Huoni kwamba hii context ndio inasababisha usimamie principles zako za kusema hapana, nimekuwa napokea michango kutoka kwa watu wa CCM kwa makundi mbalimbali, lakini kwa mchango huu kinyume na principles zangu kwamba mwenyekiti wangu wa chama ametabangwa, lakini pamoja na dharau za chama na dharau juu yangu, kwa hiyo mchango huu siuchukui. Shukran.
Karibu Mheshimiwa Lissu.
Mwanzoni ajenda ilikuwa amehongwa kama hela za ni hola za hongo kama zile za Abduli na mamake. Sasa imekuwa keji. Haya, tuliomba mchango, tuliomba mchango, tumepata pata ngo. Hizo kejeli dawa yake ni kuwapelekea moto, dawa yake ni kuwapelekea moto. Unanifahamu?
Ndio mheshimiwa.
Niliwaomba mchango, niliomba mchango, wametoa mchango, sasa ni kuwapelekea moto, kwani bila huo mchango huwa hawatukejeli?
Swali zuri.
Au ni kwa sababu kulikuwa na bwana Msigwa pale, eh?
Inawezekana.
Dawa yake ni kuwapelekea moto. Na kejeli zenyewe walisemaje? By the way, walimbagaza mwenyekiti namna gani?
Umeuliza swali nijibu mheshimiwa au unaendelea kuzungumza? Samahani.
Ndio mimi sijaona nani walivyochanga, niliambiwa tu wamechanga, walimbagaza mwenyekiti.
Oh, namna walivyomuongelea mwenyekiti, wameongelea hizi shutuma zote ambazo huwa zinatolewa. Sasa hatujui kama ni za kweli au ni za uongo, kwamba mwenyekiti anatembea na chopa na bla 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 bla, lakini mwenyekiti wake msaidizi ana shida na hana gari na hawamwangalii. Kwa hiyo sisi ngoja tumchangie gari. So something like that. That's the general context. Siwezi kukumbuka maneno sahihi, lakini hiyo ndio ilikuwa pia the general context ya mojawapo ya kejeli.
Kama walisema hivyo, I will take ile kwamba ngoja tumchangie gari kama alivyoomba, alafu tuwapelekee moto.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Lissu kwa maswali yako mazuri.
Kukejeliwa na wapinzani wako, in fact wasipokukejeli hawakuheshimu. Wakikuacha salama tu, manake we uko sawa na Pona, Tadea, na Rea na hivi vyama vingine vya makaratasi. Wakikukejeli, they are saying you exist, they are giving you a backhanded nini respect.
Dawa yetu sio nini, ni kuwapelekea moto. And that's exactly what we will do. Na wale wote wanaozilinganisha hizo pesa na pesa za Abduli, nawaambia wasingejua pesa za Abduli kama nisingesema. Well, they should shut up. Wamezifahamu pesa za Abduli kwa sababu nilizisema mimi. Ningekuwa wa kuhongwa, wasingejua habari ya Abduli na mama yake kugawa pesa. Kwa hiyo tunasonga mbele. Wametoa mchango, nimewashukuru. Sasa ni kuwapelekea moto.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Lissu, asante sana.